Baada ya mtoto Yesu kuzaliwa, miaka ikazidi kwenda na kijana huyo alizidi kukua akiwa huko katika mji wa Nazareti. Wazazi wake na ndugu zake wote walikuwa na utaratibu wa kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu za Pasaka, na walifanya hivyo kila mwaka. Hivyo Yesu alipofikisha umri wa miaka 12, wazazi wake waliambatana naye na jamaa zao wakaanza safari ya kwenda Yerusalemu kama ilivyokuwa utaratibu wao. Wakati huo hakukuwa na vyombo vya usafiri wala hakukuwa na magari ya farasi, hivyo walitembea kwa miguu mpaka kufika katika mji wa Yerusalemu, na siku zote walifanya hivyo. Walifika Yerusalemu na kumaliza siku zao za kusherekea sikukuu hiyo ya Pasaka, na kama ilivyo ada, safari ya kurudi Nazareti ikaanza mara moja. Wazazi wa Yesu walikuwa na ndugu zao wengine, hivyo walitembea katika kundi kubwa kiasi kwamba wazazi wa Yesu hawakufahamu kuwa kijana wao Yesu hakuwa miongoni mwao. Baada ya kuchapa mwendo kutwa nzima, wazazi wa Yesu walipata mshtuko baada ya kujua kijana wao hakuwa pamoja nao, hivyo wakaanza kumtafuta katika kundi hilo la ndugu waliongozana nao, lakini hawakuweza kumpata, kwani Yesu hakuondoka pamoja nao kutoka Yerusalemu. Wazazi wa Yesu wakarejea tena Yerusalemu ili kwenda kumtafuta Yesu. Walimtafuta sana katika mji huo, na ilipofika siku ya tatu wakamkuta katika hekalu akiwa katikati ya wazee, akiwasikiliza na kuwauliza maswali, na kila aliyemsikia alistajabu hekima na ufahamu wake. Wazazi wake walipomwona walishangaa sana, na mama yake ambaye ni Mariamu akamuuliza akisema, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Yesu akamjibu akisema, "Kwani kunitafuta hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?" Wazazi wake hawakumwelewa kwa maneno hayo, nao wakarudi pamoja naye mpaka Nazareti, naye akazidi kukua akiwa na hekima, huku akimpendeza Mungu pamoja na mwanadamu. Ndugu mtazamaji, tafadhali subscribe na endelea kufurahia video kemkem kuhusu Biblia kupitia Simulizi za Biblia.